Mwanamke anayefahamika kwa jina la Dainess Masawe, mkazi wa kata Ngare Nairobi, wilaya Siha mkoani Kilimanjaro, amefariki dunia baada ya kujifungua, ikidaiwa daktari msaidizi aliyekuwa akimhudumia katika kituo cha afya Ngare Nairobi alikuwa amelewa na hakuweza kumhudumia mama huyo kwa wakati uliotakiwa. Inaelezwa mama huyo baada ya kupata uchungu wa kujifungua akiwa nyumbani kwake alifika katika kituo hicho majira ya saa 5 usiku ili kuweza kupata huduma, lakini wahudumu wa eneo hilo hawakuonekana kwa zaidi ya nusu saa. Shuhuda aliyekuwa na mama huyo majira hayo anadai baada ya kuazimia kupiga kelele za kuomba msaada, alijitokeza daktari mmoja na aliwaita wahudumu wenzake kwa njia ya simu, na ilipofika majira ya saa 8 usiku mama huyo aliingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Inaelezwa upasuaji huo ulichukua zaidi ya saa 3 na mama huyo alirudishwa wodini akiwa na mtoto wake, na kabla ya saa 3 asubuhi hiyo mama huyo alifariki dunia na kurudishwa kwenye chumba cha upasuaji. Familia, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu wanadai walishindwa kuvumilia na waliamua kuandamana katika hospitali hiyo na kuingia katika chumba hicho na kukuta marehemu akifumuliwa sehemu aliposhonwa. Baraza la Madaktari Tanganyika limesikitishwa na tukio hilo na kusema kwa kushirikiana na vyombo vingine linafanya uchunguzi wa kitaalamu kubaini kilichopelekea kifo cha marehemu huyo. Sambamba na hayo, uongozi wa wilaya hiyo umesema timu maalum kutoka katika ngazi ya mkoa huo imefika katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina. Kwa upande wa familia, imesema mtoto aliyezaliwa na mama huyo anaendelea vizuri. Hii ni Gadi TV. Mimi ni Raymond William.
Walivyompeleka kule leba akawa anapiga kelele sana. Anapiga huyu, jamani daktari simnisaidie. Nakufa, nisaidieni jamani, nimechoka siwezi tena. Anaugulia vile vile maumivu, anamuuliza unaweza kusukuma? Anamwambia naumwa, naumwa sana. Anamwambia yule daktari anamwambia sasa kama usikii kusukuma usisukume, vumilia. Ukisikia kusukuma ndio ufanyaje? Usukume. Lakini akawa anaendelea kulia na kupiga kelele sana. Baadaye wakati anapiga kelele akawa ananiita Paue, Pau, nikamuitikia yeye. Akaniambia nakufa ndugu yangu, nakufa mdogo wangu. Nikamwambia ni nini haufi bwana? Akaniambia njoo basi, naumwa sana. Nikamwambia vumilia. Nikawa nimeendelea kukaa pale wodini. Lakini sasa sielewi, naingia nje, natoka nje narudi ndani. Niliporudi ndani baadaye dokta akatoka. Alivyotoka ameshika simu anapiga. Nikamuuliza kwani vipi, ukimwangalia anaendeleaje? Akaniambia bwanake yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Akaniambia mpigie simu. Nikampigia simu. Akaniambia mwambie aje huko hospitali sasa hivi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia ni usiku, sikumbuki ilikuwa saa ngapi, lakini ni kwenye saa 5.
Wakati huo ni saa ngapi?
Akaniambia sawa. Nikampigia. Nilipompigia akasema anakuja. Wakati huo nikapiga, nilikuwa nimesahau kubeba karai, tumebeba tu begi. Tukapiga simu wakatuletea karai, wakaleta na chai. Walivyoleta chai, lakini kwa kipindi chote hicho mpaka tunapiga simu watu wanaleta chai, bado anapiga kelele, anapiga uwi sana, yani analia kwa sauti sana. Kiasi kwamba hata wagonjwa walioko wodini wanamsikia vile anavyolia kwa sauti, akiomba msaada. Alikaa pale akiwa kwenye wodi. Alikaa pale kwa muda mrefu sana mpaka saa 8. Wakasema anatakiwa apelekwe kwenye chumba cha operation. Nikamuuliza kwa hiyo imeshindikana kujifungua kwa njia ya kawaida? Wakasema yeye inabidi apelekwe kwenye chumba cha operation. Nikamwambia sasa inakuwaje? Wakaniambia njoo huku ndani. Nikaingia kule ndani. Nikiingia kule ndani amelazwa kwenye kile kitanda. Sasa amelala kwa ubavu. Kwa vile anavyoumwa anapiga kelele, anahangaika, anataka kugeuka, anamwambia mama tulia utaanguka. Anamwambia daktari anaumwa, msione anapiga kelele bure, naumwa. Anamwambia sasa si mnisaidie. Wanamwambia tulia mama, tuko kwenye jitihada za kukusaidia. Nikamwambia sawa. Lakini baadaye wakaja wakamvalisha kumwandaa kuja kumpeleka sehemu. Sasa wanataka kumtoa, mume wake akatuma gari, akasema mke wangu apelekwe mbele. Gari ikaja, imefika pale nje. Ilipofika pale nje, akashuka kaka mmoja anaitwa Shabani. Nikamuuliza Shabani, sasa inakuwaje na huku ndani tumesha saini mgonjwa anatakiwa kufanyia operation? Shabani akaniambia sasa tufanyaje kama mmesha saini inabidi basi Abaki. Nikamwambia bwanake amesema mke wake asifanyiwe operation, aende mbele. Madaktari wakasema hatuwezi kuruhusu maana ameumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukiruhusu aende operation, aende wilayani, kizazi kinaweza kikachanika akafa. Nikamwambia sawa. Kwa pale mimi nimebaki pale nje saa 8:30 wakamtoa wakampeleka theater. Na hapo wakimpeleka madaktari walikuwa hawapo, wakawa wanaitana sasa kwa njia ya simu. Wanapita kweli, wanapilika pilika wote wawili, kila mtu anampigia daktari, wakawa wanakuja mmoja mmoja. Dakika mwisho akaja daktari mwingine na gari, inaonekana ametoka mbali, akaja pale na gari. Alipokuja na gari, sijui alikuwa wangapi, ila walikuwa wengi. Hata muda wanampeleka kwenye upasuaji walikuwa wengi. Baadaye tumekaa hapo nje, nashangaa naitwa, njoo, nikaenda. Muite na mume wa dada, nikaenda nikamuita. Wakasema tumewaita huku ndani, lakini tumefanya jitihada zote, ila mgonjwa wenu kwa bahati mbaya tunaye tena.
Mnamo muda wa saa 4 juzi kushinda jana, tulipigiwa simu Machale amefariki. Tukatoka tukaenda RC hospitali, tukazuiliwa kuingia getini. Baadaye mimi nikajitambulisha ni wifi wa marehemu, ndio tukaruhusiwa kuingia. Baada ya hapo tukauliza nini kilichoendelea, tukaambiwa alifanyiwa operation akafariki. Tukaondoka tukarudi tena kwenye muda wa saa 8. Tunadai sasa mwili tupeleke mochari, hatupewi. Tukarudi tena saa 10 na mwenyekiti wa kitongoji ambaye ni Karigo Mvungi. Tukaenda pale tukaomba mwili, tukaambiwa kuna baada ya dakika 5 tutawapa mwili, kuna mambo tunayafanya. Tukatoka nje tukakaa. Tulivyokaa pale tumekaa sana. Baadaye ambulance, tukasikia ambulance inakuja. Hii ambulance inakuja kubeba mgonjwa gani? Tunashangaa ambulance inataka kubeba marehemu. Tukawauliza, mnakuja kubeba marehemu na ambulance? Alivyokuwa anaumwa, kwa nini msiite ambulance mumbebe? Mwili wa marehemu unabebwa na ambulance, unabebwa na magari ya kawaida. Tukaandamana kina mama kwenye chumba alicho marehemu. Tukawakuta madaktari wanamfumua, wanamshona kwa mara ya pili. Maana walidai walishamfanyia operation wakamshona. Ndipo tulipoandamana tukaleta vurugu, tukaandamana mpaka wakaacha, wakamaliza wakamfunga na ile bandage. Baada ya hapo ambulance ile tukaamrisha iondoke, tuna gari yetu ya kuja kumbeba mgonjwa. Gari ya kubeba mgonjwa ikaja baada ya vurugu kali kabisa pale. Diwani alipiga simu, ambulance nani wakaja maaskari na mabomu ya machozi, tukafukuzwa pale. Tukatolewa nje ya geti. Gari ikaja ya baba mmoja anaitwa Humphrey, ikabeba mwili ikapeleka Ibongoto. Tunateseka, madaktari hawako kihakika, hawako kamili kutujali wamama wajawazito. Mara ni walevi, mara ukifika pale madaktari wamejifungia ndani, ukiita wamenyamaza kimya.
Tulirudi kumshona upya wakati tunadai mwili saa 12 jioni. Wakati asubuhi saa 3 amelala kwenye odi, tunamsubiri amnyonyeshe mtoto wake. Sasa imekuwaje sisi tunaenda na gari kumchukua mwili, tunamkuta sieta anashonwa tena? Ile ndio ilichanganya wananchi kweli. Mimi naangalia, nadhani serikali katika hili jambo hili ikae makini na madaktari.
Niseme kwamba kweli kulikuwa na tukio moja la mama mjamzito kupoteza maisha katika kituo cha afya cha Ngare Nairobi, na tukio hili lilihusisha mama ambaye alipoteza maisha wakati wa kujifungua, na wananchi walihamaki kutokana na tukio hilo, na wengine walikwenda kwenye kituo hicho, lakini hatua tulizofanya kwanza ni kuwatuliza wananchi, na baada ya pale timu ya wataalamu wa afya kutoka wilaya ya Siha ilikwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kuanza kupata taarifa za mwanzo za tukio hilo na kuangalia nini hasa kilichojiri hadi kusababisha kifo hicho. Lakini pia ili kuwa na timu huru ya watu ambao wanakuja kupata taarifa sahihi, timu ya kutoka mkoa wa Kilimanjaro imefika hapa leo kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za uchunguzi, kujua nini hasa kilichojiri, na baada ya hapo tutapokea taarifa ya wataalamu hao, na hapo tutaweza kuchukua hatua mbalimbali kutokana na mapendekezo ambayo watakuwa.